Wakizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, wadau wa usafirishaji wameelezea namna serikali ilivyosaidia kuboresha baadhi ya changamoto katika bandari ya Dar es Salaam. Elitunu Maramia ni katibu mtendaji wa chama cha mawakala wa forodha TAFA, ameiomba serikali kwa kushirikiana na nchi zinazotumia bandari kulifanyia kazi swala la sheria mpya ya uwekezaji kiuchumi ili kufikia malengo ya kuongeza kiwango cha usafirishaji wa mizigo hapa nchini.
Lakini vile vile kupanga mipango ya pamoja, tunaweza kufikia tani milioni 30 kupitia bandari ya Dar es Salaam. Na mambo mawili matatu ambayo tunashauri serikali yatizame ili kuweza kufika hizi tani milioni 30 ni pamoja na kushirikiana na sekta binafsi kwenye kuadresi hii sheria mpya ya uwezeshaji kiuchumi ambayo imetokea Zambia, ambayo tunahisi kwamba kama ikiachwa iendelee ilivyo inaweza ikaathiri nchi yetu, kwa maana itapunguza mzigo ambao tutabeba kama Watanzania, mzigo utakaopita hapa nchini. Vile vile kuna mambo mawili matatu ambayo tayari tumeshayafikisha mezani kwa serikali, ambayo tunajua kwamba serikali yetu iliyosikivu itayafanyia kazi, na kama mambo ya leseni binafsi URA pamoja na sheria ya TASAC ambayo yako kwenye mchakato wa kufanyiwa kazi. Vile vile nipongeze serikali ya awamu ya sita kwa sababu ya jinsi ambavyo tunaona ilivyojipanga kwa maana ya watendaji wake pamoja na taasisi zake kushughulikia changamoto za wananchi.
Pia Maramia ameelezea namna maboresho mbalimbali kwa wadau wa sekta ya usafirishaji kupitia miundombinu, namna serikali inavyoendelea kukamilisha miradi hiyo, kumhakikishia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kuongeza juhudi za uchangiaji kodi.
Ya bandari ambao umeanza ndani ya miezi hii mitatu. Barabara ile inajengwa kuwa barabara ya njia mbili. Yote hiyo ni maboresho, ni sehemu ya maboresho ya bandari. Vile vile kuna mradi pale ambao sasa hivi umeanza awamu ya pili ya upanuzi wa bandari na kuongeza kina kwenye magati ya bandari. Kwa hiyo tunategemea kwamba ndani ya mwaka huu kuisha, mpaka mwaka huu unaisha, bandari yetu itakuwa inaweza kupokea meli kubwa zaidi zinazobeba mzigo mkubwa zaidi. Vile vile tukijipanga kama nchi na tukashikamana katika kutatua hizi changamoto ndogo ndogo, kadhia ndogo ndogo ambazo zitawezesha biashara iweze kusonga mbele, zitawezesha watoa huduma wa sekta binafsi tuweze kushindana vizuri zaidi na wenzetu wa nje kwa kutupunguzia gharama za uendeshaji na kwa kutuwezesha tuweze kutoa huduma bora zaidi kama nchi. Tunaamini kabisa kwamba pato la nchi litakuwa, serikali itakusanya kodi nyingi zaidi, na sisi kwa uzalendo wetu tunamwahidi Mheshimiwa Rais anavyoelekea kutimiza siku 100 tangu ameanza awamu hii kwamba tuko nyuma yake na tutahakikisha tunajitahidi tupate mapato makubwa zaidi kama sekta binafsi ili na serikali iweze kupata kodi nyingi zaidi. Na vivyo hivyo tunaamini kwamba serikali, kwa sababu ni mbia wa mafanikio yetu, atajitahidi kutatua changamoto zetu ili tuweze kusonga mbele kama taifa.
Eliasi Lukumai ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa malori TATOA, ameelezea namna changamoto ya usafirishaji katika soko na sheria za nchi jirani itakavyopunguza hali ya utendaji kazi kwa wasafirishaji.
Lakini upande wa Zambia tumeona changamoto moja ambayo ni vizuri kuisemea kwa sababu ni changamoto ya kitaifa na inahitaji kutatuliwa kupitia platform za uongozi wa juu, kupitia bilateral agreements between nchi na nchi. Lakini ni jambo ambalo kwa sababu wa Zambia ni wadau wa ni wanachama wa jumuiya ya SADC na sisi ni wanachama wa jumuiya ya SADC. Kwa hiyo tushindane kwa kutoa service bora, tusishindane kwa ku-apply a cartel. Tunachokiona kwa wenzetu au tunachokiona kinachotaka kuwa sheria kule nchini Zambia ni jambo ambalo linahitaji sisi tulitolee ufafanuzi kidogo, kwamba wanasema mizigo ya Wazambia kwa kuanzia na mafuta na kopa, 50% ibebe na Wazambia wenyewe.
Na huyu Mzambia ni nani? Sio tu kampuni unaenda Zambia unafungua kampuni, hapana. Mzambia kwa maana ya kwamba ni Mzambia by citizen. Hasa wakaenda mbali kwamba 50% ya mzigo huo ibebwe na Wazambia peke yao, 30% ndiyo ibebwe na Tazara, na ile 20% inayobaki ibebwe na wengine. Sasa wengine ni Watanzania. Kwa hiyo changamoto tunaiona hapa, mkumbuke hapa nyumbani kuna wasafirishaji ambao wamekuwa wakifanya biashara hii kwa muda mrefu, lakini pia wamewekeza mitaji, wamekwenda benki, wamekopa, wamewekeza kwenye biashara hii. Leo tukifika mahali tunaanza kugawana biashara hii kwa kikatel, kwamba asilimia hizi ziende huku na asilimia hizi ziende huku, maana yake nini? Maana yake kwamba Watanzania hawa waliowekeza watafilisika, watakosa mizigo, lakini Mungu aliyetupa bandari hii tutakuwa tunaona kama urembo tu. Magari yatakuwa yanakuja, utaona magari ya Wanyarwanda, magari ya Wazambia, magari ya Wakongo. Sisi tunabakia na jina bandari. Sisi hatupingani na mtu yoyote anayetaka kufanya biashara kwa kuacha soko huria lifanye kazi yake. Tuko tayari kushindana kwa bei, tuko tayari kushindana kwa huduma bora, lakini hatuko tayari kushindana na ukatel, kwamba watu hawa wanapewa biashara kwa kutumia sheria kandamizi. Lakini pia jumuiya ya SADC inakataza.
Ziada Omari, Mlimani TV, elimu kwanza.